Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia ya kuwa kuna watu funga yao Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Allahu akbar. Ni akina nani sasa hawa ambao Allah jalla fi ulah hana haja ya funga yao? Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda anatuambia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia, man lam yada' qawla az-zur wal amala bihi wal jahla, asiyeacha maneno ya kizushi, vitendo vya kizushi, asiyekuwa tayari kuchunga ulimi wake, asiyekuwa tayari kuacha maneno ya uongo, maneno ya uzushi, vitendo vya kizushi, wal amala bihi, na asiyekuwa tayari kuacha kuishi katika mazingira hayo ya uongo uongo, uzushi uzushi, upuuzi upuuzi, waljahla, na asiyekuwa tayari kuacha mambo ya kijinga jinga, mambo ya kipuuzi puuzi, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, basi hakuna haja kwa ajili ya Allah. Allah hana haja ya kiumbe yule kuacha chakula chake na vinywaji vyake kwa ajili ya Allah. Muda wa kuwa kiumbe ameshindwa kuichunga funga yake kutokana na maneno ya kipuuzi, kutokana na maneno ya uzushi, vitendo vya kizushi, kuishi katika mazingira yale, hayuko tayari kubadilika. Funga yake anajizuia na kula na kunywa tu, mambo mengine yote ni kama kawaida, mambo mengine yote ni kama kawaida. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna haja kiumbe yule, mtu yule kuacha vyakula vyake na vinywaji vyake kwa ajili ya Allah jalla fi ulah, kwani Allah hana haja na funga ya aina hiyo. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1903. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.